Hawajapata neema, maana ndugu zetu waliopotea Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ninayesimama mbele yenu kwa majina kamili naitwa Ahmed Hassan Paulo. Mimi nimezaliwa katika dini ya Uislamu na nimesoma tu Uislamu kiasi cha kutosha, lakini baadaye nilijua kuwa ukiwa Muislamu wewe na jehanamu ni marafiki. Hapo niliamua kumfuata Yesu Kristo na nikawa Mkristo. Lakini katika hali ya kumfuata Kristo, ilifika siku ambao Waislamu walitaka waje walinunua na wakaniambia kwamba wewe ukirudi uwe Muislamu sisi tutakupea pesa. Maana mimi nilijua akili yao jinsi hivyo, nikakubali, nikasema ndio, mimi nitarudi kuwa Muislamu. Wakaniambia haya, wakaanza chukua video, wakasema yule aliyekuwa amekuwa Mkristo tayari tena amerudi kuwa Muislamu. Lakini mimi cha kushangaza kwamba mtu akiwa Muislamu yani atashiriki sala tano kwa siku. Nikawauliza, mbona munasema kwamba mimi ni Muislamu na hata siku moja mjaniona msikitini? Hiyo ya kwanza wakawa wamenyamaza. Na kipi kilichofanya ninakataa siwezi rudi katika Uislamu? Maana sichukii Uislamu, lakini imani ya Uislamu, maana imani yao ndiyo mbaya itakayowapeleka watu katika moto wa Jehanamu. Na ndiyo niliwaambia Waislamu ya kwamba hata Muhammad mwenyewe ana uhakika ya uzima wa milele, maana Muhammad ndiye dereva anayewapeleka watu katika moto wa Jehanamu. Na ndiyo leo ninatangaza ya kwamba wote waliokuwa na nia ya kwamba Paulo karudi katika msikiti, mawazo hiyo waifute, maana mimi niko tayari kumhubiri Kristo hata kichwa kitakatika. Niko tayari kuhubiri Injili hata kwamba watu wote watanichukia. Na ninasema wazi, maana Waislamu wako hapa, ni wao ndio walishangilia eti nimerudi kuwa Muislamu, na pia mimi mwenyewe kwa kinywa changu ninawatangazia kwamba mimi ni Mkristo. Porojo zenye hazina maana acheni. Muhammad mwenyewe hana uhakika. Kwanza si mtume wa Mungu, kulinganisha Muhammad na Oori ndiyo kunaingia, maana wote ni manabii wa uongo. Sitaendelea kusema mengi, lakini kwa yale machache, mimi ni Mkristo na ninatangaza imani yangu kama Mkristo na niko tayari kumhubiri Kristo. Aya, mubarikiwe sana. Amen.